Mujibu wa vyanzo vya kuaminika kutokea Ugiriki, klabu ya Al Kholood ya Saudi Arabia imetuma ofa katika klabu ya PAOK ya Ugiriki kwa ajili ya kumpata nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta. Na hizi ni taarifa ambazo tumezipata kutoka huko katika upande wa tetesi zinazoendelea katika huko ligi ya Saudi Arabia, pia huko Ugiriki katika klabu ya PAOK, ambapo taarifa zilizoletwa ni kwamba klabu hiyo inamhitaji aweze kukipiga huko Saudi Arabia, ambapo huko Saudi Arabia ndipo ambapo bwana Ronaldo pia yupo huko, Ronaldo pia yuko huko, naye anakipiga huko. Kwa hivyo endapo dili hili litakamilika, basi Samatta atakuwa anakipiga katika ligi moja na Ronaldo. Basi Samatta mwenye umri wa miaka 31 bado ana mkataba wa PAOK hadi mwisho wa msimu wa mwaka 2024 2025, na bado anasita kufanya maamuzi hadi wajihakikishie kupata mbadala wake, japokuwa ofa waliowekewa mezani inamtamanisha sana na inawatamanisha pia mabosi waweze kumwachia aweze kuondoka pia kwa upande wake yeye mwenyewe pia na pesa iliyowekwa pia kwa upande wa klabu hiyo, yani ya kuvunja mkataba, pia inawashawishi kuweza kumwachia aweze kuondoka, japokuwa wao wanasema hawana nia kuweza kuachana naye kwa sababu bado hawajapata mbadala wake. Klabu hiyo ya Al Kholood ni timu iliyopanda ligi kuu Saudi Arabia baada ya kumaliza nafasi ya tatu katika ligi daraja la kwanza Saudi Arabia huko msimu uliomalizika. Kwa hivyo basi, kwa wale ambao walikuwa wafahamu kama timu hii inashiriki katika michuano ya huko na Ronaldo, basi ndio hivyo imepanda ligi kuu msimu huu hapa baada ya kuwa nafasi ya tatu. Basi kwa sasa hivi wanaleta ushindani ambapo wanahitaji wachezaji wengi sana ili kusudi kuweza kuhakikisha wanasalia kuendelea kuwania katika michezo mbalimbali ya huko katika ligi hiyo ya moto ambao kwa sasa imeonekana kufuatiliwa na watu wengi baada ya nyota kadha wa kadha kutoka katika mataifa mbalimbali ikiwemo barani Ulaya kuweza kufika huko, hivyo basi kuleta uvutio, kuleta ni kivutio fulani ambacho wengi wamekuwa wakifuatilia. Kwa hivyo katika timu hiyo ya Al Kholood ni moja kati ya timu ambayo imepanda ligi kuu sasa hivi na wanamhitaji Samatta aweze kuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi hicho. Kwa hivyo endapo mambo yakiwa vizuri, basi tunaweza tukamuona Samatta akiwa na klabu hiyo katika ligi ya huko. Na hizi ni tetesi ambazo zinaendelea, lakini endapo kama maamuzi ya timu pamoja na mchezaji mwenyewe kutokana na ofa iliyotumwa ataweza kuamua kuikubali, basi mambo yatakwenda kuwa vizuri.